Weekend hii LAMATA alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, kumbukumbu ambayo ameishare pia na marafiki zake wa karibu ambao walijitokeza kumsapoti, kumfanyia vitu ambavyo pengine vitaifanya siku yake iwe special. Kama ulikuwa hujui, fahamu kwamba Kajala ni miongoni mwa marafiki wakubwa sana wa LAMATA na ni mtu wake wa karibu, kiufupi unaweza kusema hivyo. So usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, Kajala aliandaa dina maalum kwa ajili ya rafiki yake LAMATA, ambapo alimkaribisha pia na kuna marafiki ambao walikuwepo. Sasa kuna hii video ambayo MC Garabia ameishare kwenye page yake ya Instagram. Hapa Kajala kuna maneno alikuwa akizungumza, nadhani sijui alikuwa anaomba ama kufanya ibada, vitu kama hivyo, yalimpelekea akamwaga machozi. Ukitazama kwenye hiyo video kama anazungumza na baadaye anaanza kulia, and then LAMATA naye anaingia katika hiyo hali ya kulia. Garabia ameishare video hii, nadhani naye ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye hii dina maalum kabisa ambayo iliandaliwa kwa ajili ya LAMATA. Ameishare kwenye page yake ya Instagram na kuandika happening now, LAMATA birthday dinner hosted by Kajala. Ila mashosti wanajua kulia hawa, waone kama watoto. Hashtag BFF goals. Miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni Aunty Ezekiel, ameandika oho, akaweka pia emoji za kulia. Kajala amekuja kucheka. Uncle Shamta ameweka emoji za kopa. Kuna mwingine anaitwa Tanzanite Home Furniture ameandika hii dunia imejaa wanafiki wengi sana, ukipata rafiki wa kweli kwenye shida na raha lazima ulie. Sisi wote tunaweza mcheka Kajala, tunamuona dada wa mjini, but LAMATA yupo naye kwa kila hali, that is love. Mwingine ameandika kwamba hapo kombi haijafiti, Dora angekuwepo ndio ingekamilika kwa kulia. Unafahamu Dora eh? Amepata umaarufu pia katika engo hiyo ya kulia kupitia series ya Jua Kali ambayo naye ni miongoni mwa waigizaji ambao wameshiriki humo ndani. Hapa mwingine ameandika LAMATA kwa siku analia mara ngapi haki? Of course ukiangalia pia kwenye behind the scene ya Jua Kali, LAMATA kuna baadhi ya scene zimekuwa zikimtoa machozi. Mfano mzuri ni scene ambayo ya muda mrefu kidogo ilikuwa ikimuonyesha Dora kama amedumbukizwa kwenye shimo hivi. Hiyo ni scene ambayo nakumbuka niliona behind Kajala alilia sana. Alishare pia kwenye page yake ya Instagram na kueleza namna ambavyo pengine matukio kama haya ya scene ngumu ngumu yamekuwa akimliza. So naye machozi yake yako karibu. Wamekutana na Kajala ambaye ni mshikaji wake, ambaye naye pia inaonekana kwamba ni mtu ambaye yuko rahisi sana kulia. So ndio hicho ambacho kimetokea usiku wa Jumapili kuamkia jana, wakati ambapo wanapata dina pamoja, ikiwa imeandaliwa na Kajala maalum kabisa kwa ajili ya LAMATA kama sehemu ya kuikamilisha birthday yake, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, una marafiki ama una rafiki ambaye anaweza akakutoa machozi au ukalia naye kama hivi? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.